So tunaenda kuangalia namna ya kuangalia majibu ya mkopo au majibu baada ya appeal. Moja kwa moja ingia Google, search neno HESLB login, utakuta hii sehemu imeandikwa login as registered user. Ukibonyeza sehemu itakuleta kwenye interface kama hii hapa. Utachagua sehemu ambayo imeandikwa login for registered applicants, kwa utagusa hiyo sehemu hapa, alafu utajaza namba yako ya mtihani wa form 4 kama inavyoonekana format hii hapa, kisha utaingiza password yako. Ukimaliza kuingiza password yako utabonyeza hii sehemu imeandikwa login ili uweze kuingia kwenye dashboard ya akaunti yako, na ukishaingia kwenye dashboard utakuta sehemu kama hii hapa. Sisi tuta click sehemu ambayo imeandikwa SIPA. Ukiclick hiyo sehemu imeandikwa SIPA, ita expand alafu itaonekana kuna sehemu imeandikwa allocations. Bonyeza hiyo sehemu iliyoandikwa allocation. Alafu ukibonyeza hiyo sehemu itakuleta sehemu ambako utachagua mwaka wa masomo husika ambao unataka uone allocation yake. So hapa tumechagua 2023 2024 ili tuangalie allocation hiyo. So utabonyeza hapa search ili uweze kuona allocation husika ya mwaka ambao umeuchagua. Baada ya kuchagua hiyo sehemu na kubonyeza hiyo search, utaona allocation ya mwaka huo. Kwa mfano huyu hapa amewekewa tuition, amewekewa meals and accommodation ambayo ni boom peke yake, na ukiangalia hapa total amount inakuwa ni hiyo hapo inayoonekana. So hapo ukirudi kwenye sehemu ya home ukaklik hii sehemu ya appeal, ukabonyeza hii sehemu imeandikwa apply for appeal ili tuangalie kama status ya appeal imebadilika au vipi. Lakini ukija kwenye hii sehemu ya appeal hapa utakuta pako vile vile, so hakuna kinachobadilika kwenye window ya appeal, isipokuwa ukienda kwenye allocations kama tulivyoona, utachagua mwaka alafu kisha utabonyeza search ili uweze kuangalia allocation ya mwaka husika ambao unataka kuangalia. So hapo ukibonyeza search utaangalia kiwango ambacho uko allocated kwa mwaka huo. So huyo ni first year ambaye ameingia mwaka huu. Tukijaribu kuangalia pia kwa continuing student ambaye naye aliappeal pia, tunakuja hapa tuna login, ambapo kwenye kulogin kama kawaida tunajaza namba ya kidato cha nne, tunajaza password yetu, then tuna click hii sehemu ambayo imeandikwa login hapa. So tukiclick login tutaingia tena kwenye account na tutafuata procedure zile zile, ambapo tutaenda kwenye sehemu ya SIPA. Ukienda kwenye sehemu ya SIPA utabonyeza sehemu imeandikwa allocations kama mwanzo, na ukibonyeza allocation kama kawaida tutachagua mwaka wa masomo na utabonyeza search ili uweze kuangalia allocation husika ya mwaka ambao tumeuchagua. So huyu naye kapewa boom na mwanzo hakupata chochote baada ya kuapply, lakini baada ya kukata rufaa amepewa boom. Na ukiangalia kwenye hii sehemu hapa, kinachoonekana hapa, hili boom linaonekana ni first applicant. So ukiangalia hapa kwenye disbursement ya mkopo wa huyu mtu, ukienda ukichagua mwaka ukabonyeza search kwenye kipengele cha disbursement, so kwenye allocation, ukija hapa utakuja kuangalia kwamba hii hapa ni allocation yake ya mwanzo, na huyu hapa hivi ni continuing student. So huyu hapa ndo mara yake ya kwanza kupangiwa au kufanyiwa allocation. So ukija hapa hivi pia kwenye DDS, ukabonyeza hii sehemu ya transaction hapa ili kuangalia miamala ambayo imefanyika kwenye akaunti yake ya SIPA, utaangalia kwamba muamala ambao uko completed ni mmoja, na ukijaribu kuangalia hapa the last time ya huu muamala umefanyika Disemba 2, ambapo ni mwezi huu baada ya majibu ya appeal kutoka ambayo yametoka Disemba 2 mwezi huu. So hiyo hapo ndo namna ya kuangalia majibu. Thank you.